Dada, mbona humu ndani inaonekana kuna watu wananikaribisha halafu mimi siwaoni? Nasikia tu karibu karibu.
We shida yako sikupumzika, nenda tu kapumzike. Hawa watu hawana hata shida na wewe.
Sasa nafa ona.
Dada, samahani kama nitakuwa nakukosea kwa haya nitakayoenda kuzungumza sasa hivi. Nafahamu fika kwa mimi na Mibudu wote tumekosea, tena tumekosea pakubwa sana. Ili swala la kumkamata Mibudu kwangu haliko sawa, kwa sababu hali yangu haiko sawa, tumbo linaniuma. Usichokijua dada, hii mimba tumetoa kienyeji na nina wasiwasi kuwa haijatoka. Na kama mkimkamata Mibudu na mkimpeleka katika vyombo vya sheria, atafungwa miaka 30 jela kwa kosa la kumtia mwanafunzi mimba. Na je dada, kama ninavyohisi hii mimba ipo na ikawa kweli, huyu mtoto akizaliwa tutaweza kumlea bila baba? Na kuomba dada, sitisha hili jambo, na kama inawezekana kaeni kifamilia mlimalize.
Halo shoga yangu,
Halo.
una taarifa za msiba?
Msiba wa nani?
Sinasikia shemeji yako Kido kafariki.
Kido amefariki?
Nuru, umefanya nini? Hmm? Ina maana umeona bora yule mgeni kumpeleka kwa Cheupe na ukaacha kumleta kwangu.
Lakini mimi nilijua umeshatimiza mahitaji yako yote, ndio maana nikaamua kumpeleka kwa Cheupe.
Unajua nimeshatimiza mahitaji yangu yote, ndio maana ukaamua kumpeleka kwa Cheupe. Ina maana sasa hivi kumekuwa na ukaribu mkubwa sana kati yako wewe na Cheupe kiasi kwamba unayasahau majukumu yako kwangu, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Ila unajisahau, unanisahau pia. Na kwanza hii tabia ya kuingia mgeni katika kijiji hiki cha Mtambala Mvinyo na mimi Emolo nisijue zimeanza lini? Unavuka mipaka, naona unajisahau. Sasa basi, maneno yangu mimi huwaga ni sheria, unaelewa kila kitu. Yule mgeni namtaka mimi, sina nilichokikamilisha. Usinitengenezee mazingira magumu ya kwenda kujibu kitu ambacho hakifahamiki kwenye kikao, unaelewa? Nakupa kazi, fanya unavyoweza kufanya, yule mgeni aje kwangu. Ukishindwa nitamvuta mwenyewe. Nimeongea kawaida, usitake nitumie naniliu kuongea ndo unielewe. Shawari za yule mgeni ni mali yangu mimi Emolo. Kauli yangu waga ni sheria, zingatia hilo. Mimi naenda, natumai majibu yatakuwa mazuri. Zingatia, sitaki uchelewe. Niko nje ya muda, niko nje ya muda.
Sana mdogo wangu kwa uchovu wa safari. Na kutokana na tatizo la kimtandao huku kwetu, ilikuwa na wasiwasi sana safari yako. Sikuwa nawaza kama utafika hapa kwa wakati na ungeweza kupajua hivi.
Ni kweli dada, wakati naulizia usafiri wa kuja Kibuta kulikuwa hamna magari yoyote, ila kuna mkaka mmoja alikuwa na gari yake na familia yake, yeye alikuwa anaelekea Kinole. Nikamwomba lifti akanishusha hapo Kibuta.
Ah, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli mpaka kufika hapo.
Dada, simu yako ilinishtua sana, kuna nini?
Ni kweli mdogo wangu, ninayopitia sasa hivi kwenye ndoa yangu nahisi yale ya mwanzoni yana afadhali. Nimekaa na nimetafakari, hakuna mtu mwingine wa kunisaidia isipokuwa ni wewe mdogo wangu. Nina changamoto kwenye ndoa yangu, ni mwaka wa 5 sasa hivi kwenye ndoa yangu, sijapata mtoto. Nimezunguka mahospitali kwa waganga, kila sehemu nimeenda, hamna sehemu ambayo sijatembea. Jamila, wewe ni mtu pekee wa kunisaidia mimi. Nakuomba utembee na shemeji yako ili uweze kunipatia mtoto.
Ha, dada.
Nakuomba, wewe ni mdogo wangu na sina mtu mwingine yoyote wa kumuomba zaidi yako. Siwezi kumwambia jirani yangu hii aibu au marafiki zangu hii aibu ambayo napitia. Na ndio maana nikakupigia wewe simu ili uweze kuja hapa haraka sana. Mdogo wangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
We Nuru, vipi mbona unanitisha? Kuna tatizo?
Cheupe, umeshalikamilisha lile zoezi?
He, we Nuru, kikawaida yale mambo tunafanya usiku na mchana huu kweli.
Nisikilize nikwambie. Emolo anamtaka wewe mgeni kwa udi na uvumba. Alaala, usije ukanyang'anywa tonge mdomoni.
Nimeshamuhifadhi sehemu yangu ya machinjio. Nasubiri giza tu niende nikakate zile korodani.
Wazo langu, hakuna haja ya kusubiri usiku. Twende tukalikamilishe hilo swala muda huu kabla Emolo hajachukua maamuzi. Maana yuko makini sana na anamaanisha anachokizungumza. Yaani anamtaka huyo mtu kwa udi na uvumba. Hakuna muda wa kufikiria. Kama inawezekana, twende tukalikamilishe sasa hivi.
Halo.
Hello.
Halo babu.
Nimezisikia taarifa za msiba. Pole sana mama.
Babu Kido amefariki. Mchumba wangu amekufa babu.
Amefariki. Mbona mimi marohani yangu hayanionyeshi kama hapa pana msiba? Mimi naona hapa kama kuna kine macho tu. Sasa nenda katika chumba hicho alicholala maiti. Nyuma ya mlango kuna kichupa kimefungwa na kitambaa chekundu. Kichukue hicho kichupa, lete. Fanya haraka sana uniletee, ili kumnusuru huyo kijana. Umeelewa? Fanya hivyo.
Sawa babu, naenda sasa hivi.
Samahani shemeji, Dadangu kaniambia wewe ni daktari.
Bila samani shemeji yangu. Shida nini nakusumbua?
Kuna matatizo mimi nilikuwa nayo. Sijui unaweza kunipatia dawa. Yaani shimo wakati wa jioni kiuno kinanisumbua.
Na okay. Inawezekana wewe kupata msaada. Ila utamwambia dadako akupe dawa anazijua zipo ndani hapo.
Sawa.
Sawa? Uwe na siku njema shemeji yangu.
Vipi, amesemaje?
Dada, shemeji anaonekana ni mgumu sana. Unahisi tutafanikiwa kweli?
Tutafanikiwa. Komaa hapo hapo. Mimi mume wangu namjua. Ni ana madhaifu yake. Pigilia msumari hapo hapo.
Unanipa wakati mgumu sana. Ila sina budi, kibidi nifanye ili nilinde ndoa yako.
Nisikilize mdogo wangu, na kutegemea kwa hili. Usiniangushe.
Lakini dada, unajua unanipa wakati mgumu sana.
Pole kwa msiba. Na hongera muuaji mkubwa wewe. Kwa hiyo sasa hivi nafsi yako ina amani, si ndio? Kwa kuniulia mume wangu ili tukose wote, si ndio? Yaani we dada, nakuchukia. Yaani katika mtu ambaye namchukia katika hii dunia, wa kwanza ni wewe. Mshenzi mmoja wewe.
Ndio babu.
Huyo ulopishana naye hapo ndio alochukua hicho kichupa. Fanya haraka sana mwai, uchukue hicho kichupa uniletee hapa.
Sawa babu.
He, Mdundo, kuni tu ndo zimekufanya unahema hivyo? Mimi nakujua kaka yangu, wewe ni mkorofi. Hujaenda kukata kuni wala nini, wewe umetoka kugombana. Labda nisikize nikwambie Mdundo, mimi mwenyewe hapa nina hasira zangu, ila umenisikia nimegombana na mtu? Nimekaa kimya ili nifuate sheria. Swala tushafikisha serikalini, kwa nini wewe unashika panga uende ukagombane na watu? Eh? Ukigombana nao tayari sheria wewe itakutupa mkono. Tuachane na hayo. Umesikia taarifa ya msiba?
Msiba?
Eh. Shemeji yako Kido amefariki.
Shika. Sasa nisikilize. Ngoja mimi niende nikafuatilie, alafu nitakuja kukupa majibu ya nini kinachoendelea. Sawa?
Sawa.
Unaona hii panga? Hapa kijijini kwenu nyinyi mnatumia kukatakata miti na kukatakata kuni. Ila sisi huko town 4-5 tunatumia kukatakata viwiliwili vya watu wapumbavu kama wewe. Oya, mimi sichekeshi mwanangu. Yaani nitakufanyia hamna kusema kwamba hapa kijijini kote mimi nitaweka historia, sijui unanielewa?
Oya, mimi uko tauni nilikuwa nikichukua wanangu wa Manzese wa Buguruni, tukiingia sehemu tunakichafua ile ile, afu nishinde mbwa mmoja tu. Oya, unaiona hii sura? Mimi sichekeshi, sina sura ya kichumba mimi. Mimi sio Zuchu. Na kukaanga sasa hivi. Sikia wedemu, mimi walioniita macho ya paka wajakosea. Mimi naona hata saa 8 za usiku. Mimi na roho ya shetani mwanangu, na roho ya shetani. Kabla sijakugawanisha vipande viwili, weka hiyo chupa chini. Oya, mimi nitakufanyia hamna mwanangu.
Basi naweka.
Usisahau kucheka kwetu pozi.
Hatimaye sisimizi kapenya kwenye tundu la sindano. Ah, mimi ndo kidawa. Katika plani zangu zote na leo ndo mara kwanza na feli. Unanifelisha we mbwa mmoja. Basi mimi nahakikisha nitakuonyesha.
Hebu niachie kwanza ni. Mzee vipi? Mbona sikuelewi? Sikufahamu, naona tu unakuja unanishikashika mkono unanivuta unanipeleka wapi?
Kijana, hutakiwi kabisa kuwa mkali kwangu, kwa sababu hapa ulipo sio sehemu salama, na mimi pekee ndo ninayejua mazingira ya hapa. Ujio wangu hapa ni kwa sababu ya usalama wako. Sasa basi, ni vyema ukanisikiliza. Tokea nimekuona na yule binti pale, nilijua tu haupo katika mikono salama. Yule binti sio mtu mzuri kabisa. Narudia tena, yule binti sio mtu mzuri kabisa. Usalama wa maisha yako katika hichi kijiji cha Mtambala Mvinyo upo mikononi mwangu. Ukitaka usitaki, ambatana na mimi.